Na pengine haringii kwa bodi, labda mnene au labda pengine utakiona kinyofu nyofu, lakini hivyo vituko vyake hivyo kuliko tangi la maji. Nani tena, hala sija ile ya mwanzo, hala sijaiangusha vizuri, lakini tunakwenda ya pili. Haya, sifa ya pili ya mwanamke mwema, kuwa mchache wa maneno na kuwa na maneno matamu kwa bwana. Kwa chua, kwa chua. Tena wewe kazi kwako utabakia, yule bwana anafaa kuwa kungwe. Sawa? Lakini dini imefundisha mazuri yote na ikakumbusha mabaya yote na ikakataza mabaya yote na ikaamrisha mema yote. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqulu khair au liyasmut. Kama umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, sema yaliokuwa mazuri. Kama huwezi nyamaza, mwanamke umekuwa kama dalali. Mara kaingia shoga huyu, nakwambia shoga yako nikupe mchapo. Anatoa manukato. Subhanallah. Akizungumza azungumza manukato, akinyamaza udi. Tumswalini Bwana Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyokuwa ya haki kabisa. Yuslihu lakum a'malakum, tutakutengenezeeni matendo yenu, wa yaghfiru lakum dhunubakum, na tutakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo mwanamke mwema huwa na maneno mazuri. Mume wangu ushakunywa chai? Allahu Akbar. Bwana akiambiwa bila sio sijanywa bado, hebu njoo. Sio Asha, kamtilie babako chai. Hakuna hiyo chai, atie mwenyewe, na kama kupika apike mwenyewe, sio chakula mume anaachiwa Asha, mcheza unago na udako, mcheza nage na dako. Mara yuko kwenye kobole, akija mama, chumvi ushatia? Sijatia mie. Hana kiasi, anataka kwenda kwenye kobole, chota kitu kama kijiko kinazoa taka, analitia chumvi, analiachia kilo nzima. Kila akivuta chani anaweka hivi, anashtukizia mume katoka na vyakula nje na sahani yake ile barazani, piga kwenye uso. Balaa gani? Waume gani mnaadhirisha watu? Umenipiga vyakula vya uso, sijui nani. Huna adabu. Vyakula hivi unampikia nani? Unampikia nani vyakula kama hivi? Unanionea, nipe talaka yangu. Utabakia hivyo hivyo. Ndio leo unazikuta talaka zinapotoka, utashangaa kwa sababu wanaume na wao hawana uadilifu, ndo akina sio wanaume, uadilifu haupo baadhi yao. Amuomba Mwenyezi Mungu atujalie tu uadilifu.